Letu la body lotion routine, body routine baada ya kutoka kuoga. Kuna wale watu wananiambia kwamba wametumia Kojie San soap. Yaani ume exfoliate na Kojie San soap. Sasa hivi najua watu wa kuoga hatuna shida. Tukisema exfoliate tunajua. Ukiwa unaoga unakuwa umepaka ile Kojie San soap. Si ndio eh? Kipindi cha kufanya shower routine umejipaka, umeoga na Kojie San, umekaa nayo. Oh, kumbe sijaelezea. Okay. Ukiwa na hiyo Kojie San soap unapaka zile sehemu zenye dark circles, makwapa, mapaja, magoti, elbows, shingo nyeusi. Unachukua hiyo Kojie soap unajipaka, unakaa nayo kwenye mwili, sijasema kwenye uso, kwenye mwili kuanzia shingo kuja chini, unakaa nayo kwa sekunde 30 kwa wale wenye very dry skin na nini na sensitive skin ni sekunde 30, mwisho sekunde 60. Yaani naomba tuanze na sekunde 30 kwa sababu watu mtaumuka kama mandazi. Kojie San haitaki masiara. Ukipata ile original, maana kuna feki nyingi. Alafu kuna wale wenye oily combination na normal skin wakapaka Kojie San, wanatakiwa wakae nayo maximum 60 second. Kwa hiyo unavyojipaka unakuwa umeshamaliza kujipaka, una set timer. Umeshajipaka, yani unachukua ile una yale mapovu yale kama sabuni unavyochukua mapovu, unajipaka kwenye hizi nani sehemu nyeusi nyeusi, kwenye mapaja, kwenye nini, wanaotumia Kojie San. Sawa eh? Hiyo nadhani sikuongelea kwenye shower routine. Sasa wewe mwana Kojie San, tuelewane mapema, usije ukasema mwalimu kanidanganya. Kojie San bwana, ukipata ile original ni kali, sio hizi feki mnazouzwa 10,000 10,000. Kojie San naanza kuuzwa 45,000, 30,000. Yaani hapo ndo umepata cheap original. Na original zinatoka Canada mamdogo, hazitoki sijui wapi, Canada, Uingereza na Marekani. Sasa wewe katoe sijui Korea, sijui wapi, China, South Africa, huko siko mimi. Mimi najua Kojie San original Canada, yani OG ni Canada, ijapokuwa inatengenezwa Philippines. Mhm. Kwa hiyo ukiwa kwenye safe side, nenda kwenye maduka ambayo na supply vitu Canada. Nina duka langu ambalo mimi nanunua vitu vinatoka Canada straight. Huyu dada namfahamu. Hili hapa liko Shoppers Plaza, Mbezi Beach. Pembeni kabla hujaingia Shoppers Plaza, duka ndo hili inaitwa Feminine Shop. Naenda kwa huyu dada anaziuza na anauza mafuta ya Kojie San. Kwa hiyo unakuwa na sabuni na unakuwa na mafuta baada ya kupaka hiyo Kojie San. Sisi tunaelewana eh? Ukishajipaka unakuwa na simu yako au kengele yako ya saa, una set 30 second, inakaa kwenye mwili 30 second kwa wale wenye ngozi zetu dry na sensitive. After 30 second nawa mama, nawa mapema, nimeeleza nawa tafadhali. Ukishanawa basi, yani unatakiwa ufanye hii Kojie San. Mwisho umeshaoga, umeshajisugua, umeshafanya pre shower, umeshafanya sijui, umeshajipaka masabuni yako, unataka kutoka ndo unaingia na Kojie San sasa. Sijui unaelewa? Yani Kojie sasa ndo ya mwisho. Ukishajiosha na maji basi unarudi unajikausha. Ukijikausha, kuna hii inaitwa Kojie San lotion. Unajipaka, utajipaka zile sehemu zenye dark circle, utapaka kila siku kila siku, hata kama uoshe hiyo Kojie San. Sasa nimesema wale wenye dry sensitive skin wanatakiwa kutumia kwa wiki mara mbili. Wale wenye normal oily na combination wanatakiwa kwa wiki mara tatu, ila kuna watu wanapiga kila siku. Sasa sijui watu wanataka kuokoa China ndo kujichubua huko kunaanza, si tunaelewana? Ila mimi si recommend Kojie San jamani. Mimi siamini kwenye Kojie San, naamini sana kwenye glycolic acid kuliko Kojie San. Kuna watu ambao wanatumia Kojie San wameona matokeo, lakini mimi kwa kweli, kwa sababu niko very sensitive, yani nahisi kama kila kitu kitanilipukia. Kwa kama unataka okay, wengine wanatumia mpaka Kojie San kwenye uso, kwenye lips za mdomo huko, kwa kweli pamenishinda. Sitaki kwa kweli. Siwezi, nimeshindwa. Tumeelewana kuhusu Kojie San eh? I'm very sorry nimechelewa kuleta hii somo. Mtu amenikumbusha Kojie San soap. Kwa hiyo Kojie San soap ina mafuta na ina sabuni. Jitahidi unaponunua, nunua vyote. Cha mwisho na cha msingi, ukiogea kwa Kojie San na ukapaka mafuta ya Kojie San, mamdogo sunscreen na kuhusu. Vitamin C na kuhusu. Usiache kupaka vitamin C unapotumia Kojie San. Mimi kwa sababu sijaitumia hiyo Kojie San.
Na wala sitaki, kwa sababu nimeshaona matokeo yake, watu wanakuwa kama mafuvu, wamekaushwa na umeme. Unajua mtu akikaushwa na umeme anavyokuwa akiwa bado anaishi, mwili ngozi yote imeisha rangi. Kwa hiyo uwe na vitamin C mdogo, uwe una apply kwenye Kojie San, ndio utaona result mchana. Kojie San hapa kwa usiku ati ukiwa unaoga, usije ukaoga Kojie San asubuhi utatoka kama kipaka usiku, alafu hiyo lotion unapaka usiku hivyo hivyo. Mchana utapaka vitamin C mdogo kwenye lile eneo ambalo umepiga Kojie San asubuhi. Sisi tunaelewana? Usije ukasema mimi nilifundishwa hivi, sijafundisha hivi. Tena hii nataka ni post, sitaki shida mimi. Sitaki shida jamani. Oho. Kama unatumia Kojie San, nunua Kojie San soap, nunua Kojie San lotion, nimekuelekeza duka la kwenda kununua. Nunua vitamin C ambayo utakuwa unapaka mchana, asubuhi, ukiwa unataka kutoka, ile sehemu ambayo unapaka Kojie San ndio unaipakia vitamin C mamdogo. Jioni ukirudi unaendelea kupaka Kojie San lotion yako mamdogo. Sisi tunaelewana? Mambo ni marahisi. Subscribe, karibu tujifunze pamoja.
We don't bleach, okay? Ever since I revealed that I use kojic acid as part of my skincare routine, I've received so many questions about it. So today, I'm going to answer some of them. Does kojic acid bleach the skin? This is by far the most frequently asked question, and the answer is no. Bleaching is when you change your skin complexion, basically from dark to light, while brightening is when you even out your skin tone. So basically what kojic acid does and why I started using it is it fades all the dark spots that you have on your skin, from your face to your body, maybe underarms or elbows or knees, and basically gives you one uniform complexion. And that's why I love it. If you know me, you know that I used to have very bad acne. Like years ago, I had the worst hormonal acne, which left me with dark acne marks on my face. So my derm actually put me onto this kojic soap years ago, and it helped clear my dark spots. So I haven't looked back ever since. So if you're struggling with any sort of hyperpigmentation, I feel like this is one of the most inexpensive ways to treat hyperpigmentation. And it doesn't matter if it's hyperpigmentation on your chest, on your arms, on your knees, on your elbows, everywhere. I feel like this is the holy grail when it comes to that. Very cheap, very inexpensive, but yet very efficient. Can a dark skinned person use this soap? Yes. This does not change your complexion at all. It does not lighten your skin. It simply evens out your skin tone, fades dark marks, scars, and hyperpigmentation. So it basically gives you that glow, that radiance that we're looking for, and I love it for that. Someone complained that kojic acid made their hyperpigmentation worse and basically ruined their face. There's only two reasons I can think of as to why that would even be a possibility. Number one, your soap is fake. There is so many fake kojic acid soaps on the market. Some are 10,000, 15,000, 25,000. And sometimes we have to stop and think, if you're buying a soap at 10,000 that is promising you heaven and earth, you have to think. Okay, so I trust dermatology grade brands. I've only ever used Clabon. Yes, so the kojic acid I use is from Clabon. This is 50,000. 50,000 for this is very fair game. It's a good brand. I've never complained. I've never had breakouts, and it does what it's supposed to do. Black spots where? I have none, okay? So I really trust this one. The second reason why kojic acid may ruin your face is you don't use sunscreen. If you take away just one thing from this video, it's that you must use sunscreen if you're using kojic acid or any other active. Skipping sunscreen while using kojic acid is very counterproductive. It will basically make your hyperpigmentation worse or even give you new breakouts that you didn't have to begin with. So get yourself a good sunscreen. I use this face reversing moisturizer with SPF 50. So please protect your skin from sun damage when you're using kojic acid or any other active, okay? My final piece of advice is to use your kojic acid within a routine.
I have sensitive skin, so I only use it once a day in the mornings. So after cleansing my face with a kojic acid, I let it dry, then use my serums. I have two serums that I use, but not at the same time. So some days I use this snail serum. This is very smooth. I love it. It gives me that baby soft silky texture to my face. I love it. Then there's this Kale plus vitamin B serum. This is selling out because this is really nice. This repairs and hydrates. I really love this. So after the kojic, any of these. So some days this, some days this. It just depends. Then this, the sunscreen. If you'd like to try this Clabon Kojic Acid Soap, I actually have a discount code for you. Get 10% off. The code is on the screen. Just call the number with my code and you get